Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi na watazamaji wa Swirwatwa Online TV, bado tupo kwenye heka heka za usiku za waungwana ambao tunategemea usiku huo wa waungwana utafanyika usiku wa leo Jumamosi tarehe 21. Mbele yangu hapa ninaye katibu wa Swirwatwa Almustaqima. Na yeye ni miongoni mwa waandaaji wa usiku huo, lakini ndio mkurugenzi wetu wa Swirwatwa Online TV. Inshallah nafikiri ana mawili matatu tutazungumza naye kupata kujua namna gani wamejipanga katika tukio hili adhimu linalokuja kufanyika muda si mrefu kutokea wakati huu. Inshallah mwalimu, karibu karibu Swirwatwa Online TV tupate kujua mawili matatu kuhusu usiku wa waungwana. Mwalimu, kwa nini usiku huu wa leo mmeuita usiku wa waungwana wanaojielewa? Tumeona hapo nyuma mausiku mengi yamefanyika, usiku wa marafiki na mausiku mengine mengine mengine, lakini naona Swirwatwa Almustaqima tulitegemea kitu cha tofauti, lakini tunakuja kukutana na usiku wa waungwana. Nini maana yake hili neno mwalimu?
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Kwanza ni kushukuru ndugu yangu na kwa vile tupo kwenye chombo chetu Swirwatwa Online TV, na kiukweli chombo hichi tumekianzisha kwa manufaa ya jamii. Hata ukiangalia katika malengo tunaona kwamba jamii inajifunza kupitia hii mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo yanawekwa mule. Na kuhusiana na mnasaba wa leo usiku wa ungwana, tumesema kwa sababu katika haya mambo ya kuandaa kasida, kuandaa vitu vya madrasa, katika uwe muungwana, kwa sababu unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya kumfahamisha mwingine taratibu ya jambo linalofanyika katika mazingira yake. Kwa hiyo muungwana yoyote ni yule ambaye anafanya jambo kwa kuwafahamisha wenzake vizuri, lakini pia muungwana ni mtu ambaye anajifunza kupitia wenzake, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na miono kuweza kuona hili ni baya, hili ni zuri. Sasa hivi madufu yetu yameingiliwa na watu ambao sio sahihi. Kuna watu ambao wa maskani, watu wa barazani wanapiga dufu wanavyotaka wao. Sasa muungwana vitendo na sio maneno. Kwa hiyo sisi usiku wa leo tutaonesha vitendo vya kiungwana. Kwanza niseme kuweza kuchunga muda, jambo la msingi. Unapiga kasida masaa mawili, saa moja na nusu, mwenzako atapata kupiga saa. Vyuo vimekuwa vingi, 5, 6, 7, 8. Kila mmoja kama ni muungwana anatakiwa achunge muda. Lakini jingine kama haitoshi, tunatakiwa tuangaliane kwamba inawezekana mimi utunzi wangu nimetumia sauti hii. Bila shaka watunzi wa kasida unajua kuna sika, kuna nahawandi, kuna bayati, kuna sauti nyingi, lakini sasa uende katika mazingira kuonesha unajua unachokifanya. Kwa hiyo muungwana ni vitendo, sio maneno. Kuna watu wanasema bana sisi hivi na lakini vitendo hakuna. Sasa sisi tutaka tuoneshe vitendo katika usiku wa leo ili watu waone kabisa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa katika mazingira hayo.
Basi inshallah, nafikiri wengi tulikuwa tukijiuliza maswali mengi kuhusu usiku wa leo, nini maana yake, kwa nini wamefikiria Swirwatwa Almustaqima kufanya huu usiku wa waungwana. Lakini kupitia Swirwatwa Online TV wakati huu tunafahamu wamekusudia nini kufanya usiku wa waungwana wanaojielewa au nini maana yake. Lakini nirudi tena kwako mwalimu, tutegemee nini kutoka Swirwatwa Almustaqima baada ya usiku huu wa waungwana kupita? Tutegemee nini?
Kwa kweli tutegemee katika hali ya jamii kupata mafunzo, kwa sababu kwanza kwenye usiku wa leo kasida yetu ambayo tutaisoma tutazungumzia masuala ya riziki. Riziki mafungu 7, lakini aliyopewa amepewa. Kuna watu wanalazimisha kitu, lakini wanatakiwa roho yako itulie, upowe, uwe ni mtu ambaye unajua Mwenyezi Mungu akinijalia jambo linaweza likanifika. Tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun, akiambia kitu kuwa basi mara kinakuwa. Lakini kuna watu wengine wanalazimisha, lazima yeye awe mtu fulani. Kufanya mambo ya kijamii, masuala ya kasida, masuala mengine, Qur'ani, kila kitu, haya yanahitaji utulivu hali ya juu. Kwa hiyo mimi niseme kupitia Swirwatwa Mustaqima kwa usiku wa leo, matarajio yangu jamii itajifunza sana. YouTube tutaweka kasida yetu mle katika TV yetu na mambo mengine ambayo tayari kuanzia leo asubuhi tayari Yameonekana na yashapandishwa. Kwa hiyo kadri unavyoona, unaona kabisa kuna tofauti baina ya mtu anazungumza maneno na vitendo. Sisi tunasema vitendo kwamba watu tunaomba wafuate vitendo vyetu, na wale ambao wanaiga madufu yale ambayo watu wanafanya mambo tofauti, mara huyu kafanya hichi, kajipinda huku, kafanya hichi, yale si mambo ambayo yanakuwa mazuri, kwa sababu utafanya mambo ambayo unalinganisha na mambo mengine yaliyoko nje ya taratibu zetu za masuala ya madufu. Kwa hiyo sisi tunatarajia kwamba watu wajifunze kutoka kwetu, kuona vipi Siratal Mustaqima wanapiga dufu ya utulivu, kasida inaeleweka, vipande vya huna vizuri, sio mtu anarukaruka hivi anakata viuno anafanya vile, alafu watu wanauliza hawa ndio watu wa madufu hawa wamechanganyikiwa. Sasa sisi inatuuma sana. Nadhani hata miaka ya nyuma hapa, mwaka jana ofisi ya Mufti ilitangaza na ilisema kabisa kwamba watu wa dufu jitahidini kuchunga mipaka na msijifananishe na watu ambao wanafanya mambo mengine ya sanaa. Haya ni tofauti, hii ni dini na dini na taratibu zake. Kwa hiyo natarajia kwamba watu wajifunze na waweze kuelimika, na hutajutia kuangalia MB zako hupotezi, utakuwa unafarijika sana. Lakini hili jambo nisilisemee sana kaonekana maneno mengi, tusubiri ni vitendo usiku ukifika inshallah.
Basi inshallah, wapenzi na watazamaji wa Swiratwa Online TV, tumemsikia Mwalimu Ramadhani, lakini yeye ni mkurugenzi wetu Swiratwa Online TV na ndo mwanzilishi wa TV hii, lakini pia ndio katibu wa Siratal Mustaqima. Ametueleza mengi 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 mengi, muda mchache, lakini muda mwingi pia kwetu Swiratwa Online TV tupo Siratal Mustaqima toka jana kwenye lilipoanza jambo la makaribisho, lakini tutakuwa leo usiku live, lakini tutakuwa kesho live kwenye mahagano. Basi nafikiri kwamba tuna mengi ya ziada. Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa wakati huu na kuendelea kuwa karibu na Swiratwa Online TV. Ni mimi mtangazaji wenu wa Swiratwa Online TV, Mwalimu Kesi, insha Allah.